CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu kwamba katika burudani ya muziki kuna kitu kinaitwa drum, na niko na drummer boy hapa ambaye atajitambulisha jina lake mwenyewe kwanza ili uweze kuweza kumfahamu.
Kwa majina halisi naitwa Peter Bushiri, ila kwa jina la kisanii wananiita Pierre Tutukra Fundi.
Kwa nini unaitwa fundi?
Kwenye kazi yangu ndio wameona waniite hivyo kutokana na kipaji yangu na jinsi kazi yangu ambavyo nafanya.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Hivi mtu akitaka kujifunza kupiga drum anatakiwa afanye nini?
Kwanza mfano kama mimi naweza nikaona kwanza ni kipaji ya mtu cha kwanza, then kuna process za kufuata. Kama mfano kuna process ya kwanza, ya pili, ya tatu, mfano kama kuseparate mikono na miguu, kwa sababu tukienda kwenye drums ni kama mtu ambaye anaendesha baskeli, ni kwamba mikono na miguu yote inatumika kwa wakati mmoja. So lazima mfanye kwanza separation ya mikono na miguu, then mnaanza kutengeneza sasa beat. Yeah.
Wewe umekuchukua muda gani kuweza kuwa na uwezo ambao unao mpaka ukaitwa fundi?
Kiukweli mimi nikisema kwamba nimejifunza kuanzia beginning ni hapana, kwa sababu mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangia nilivyokuwa niko mtoto. Kwa hiyo nimekuja tu moja kwa moja kuanza miziki, nimefanya hivyo kwa changamoto, nilikuwa naelekezwa tu beat inapigwa hivi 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 hivi, na kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda ilikuwa ni rahisi sana kwangu. Yeah. Kwa hiyo sikuchukua sana muda mrefu, na ukiangalia pia mziki hauna mwenyewe, mpaka sasa hivi still najifunza kutokana na watu ambao wanafanya miziki ambao ni wakubwa na ambao wamepitia kwenye miziki.
Kuna ugumu gani katika kujifunza kupiga drum?
Ugumu unapokuja ni pale kwanza kwenye kufanya separation na pia kwenye kutengeneza beat na rolls. Yaani tuseme, unajua ugumu unakuja pale mtu ambapo anakuwa hana willing ya kufanya kile kitu, au sio kwamba ni kipaji yake, lakini kama ni kipaji cha kwake kinakuwa ni rahisi pia kwake kufanya mpaka anakuja kuweza. Yeah.
Yo! Udiangidudi, Udiansuka, Mulungudie.
Kwa mara ya kwanza kupiga drums nilikuwa niko form 2, nilikuwa nina miaka, ilikuwa ni mwaka 2009. Yes. Ni kama nilikuwa na miaka 16, 17 like that.
Umeanza kupiga drum ukiwa una umri mdogo sana, na mpaka sasa unapiga drum wapi? Nataka nifahamu unafanya kazi wapi na unafanya shughuli gani hasa katika upigaji wako wa drum?
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi ni mpiga drums wa Mjengoni Classic Band na ni mpiga drums namba 1 kwenye bendi. Nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo nimepewa na PDG John Igwe, mkubwa wangu ambaye sijamjulia kwenye bendi hii, nimemjulia zamani sana kama mlezi wa kwangu mimi, na amenipa nafasi hii. Pia Digitali Mukonge wamenipa nafasi hii kwenye hii bendi kama mpiga drums namba 1 kwenye bendi ya Mjengoni Classic Band.
Unapiga bendi kubwa sasa hivi hapa Tanzania na umri wako ukiwa bado ni mdogo. Malengo yako ni nini hasa kwanza?
Kwanza mimi napenda drums, napenda na mziki pia, napenda mziki, napenda drums. Malengo yangu kwanza ni kuwa mpiga drums mkubwa sana Tanzania, Afrika, hata na dunia. Tukimuomba Mungu kwamba ikiwezekana kama alivyokuwa Martin Kibosho, kwa sababu yule ni kaka yangu mkubwa sana, naye anafanya show za nje, na mimi I wish siku moja niwe na mimi naenda kufanya show za nje, naitwa kwa mwaliko maalum.
Wapiga drum gani ambao walikuvutia sana wewe mpaka ukajikuta umeingia kwenye upigaji wa drum hasa kutoka katika nchi ya Kongo?
Kwa nchi ya Kongo aliyenivutia sana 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 ni Papi Kakol aliyeko kwenye bendi ya Werrason.
Papika Ko.
Yes.
Hapa Tanzania
Martin Kibosho.
Martin Kibosho.
Yes.
Martin Kibosho wengi wanaweza kawa wasimfahamu.
Na inawezekana, lakini ni hilo jina la mwishoni Kibosho wengi watakuwa wanamfahamu kwa sababu ni kaka yake na James Kibosho.
Aha. Na nataka nifahamu kitu kimoja. Je, ikitokea sasa hivi limetolewa dau uondoke Mjengoni Classic Band, unaweza kaondoka?
Inawezekana kwa sababu natafuta maisha.
Kwa hiyo unamwambia bosi wako aongeze mzigo.
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, sijaja hapa kwa ajili ya kusema kwamba nasaidia kitu fulani. No, mimi mwenyewe natafuta maisha kama ulivyosema mwanzoni. Mimi ni kijana mdogo, napiga drums katika umri mdogo. So na mimi natamani niwe na pesa kama alivyokuwa tajiri wangu, na mimi niwe namiliki bendi kama Mjengoni Classic Band.
Aha, sasa ikitokea siku moja Werrason anasema anakutaka, utachomoka?
Nachomoka kwa dau kubwa kwa sababu ni star wa Africa, King of Sebene.
Nimeona unapiga drums za hizo za Seben, lakini nimeona unapiga drums ambazo za muziki ya hip hop. Je, umeshawahi kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava labda kuita kwa ajili ya kufanya kazi nao?
Kiukweli haijawahi tokea, lakini ndani ya Mjengoni Classic Band nimefanya na wanamuziki ambao wanakuja kwenye klabu zetu, Kokoriko Club, Kokoriko Annex, Mjengoni nimefanya nao kazi wengi tu, na ni kwa sababu napenda drums na nina uwezo wa kupiga beat ya aina yoyote ile. Yeah.
Kuna ule mtindo wa DJ na drama boy. Je, unafanya pia hizo?
Yes, nafanya ndani ya Kokoriko Kijenge. Yeah.
Ile ina ugumu gani na uwepesi gani?
Ugumu wake unakuja katika ile tunaita mawasiliano kati ya mpiga drums na DJ. Na pia unajua nyimbo ambao unapiga sio ambao umepiga wewe. Ni wimbo ambao unaukopi na pia nyimbo unapiga tofauti tofauti. Hata kama tuseme umecram nyimbo 10, inafikia kipindi kuna nyimbo ambazo hata hujafanyia mazoezi lazima uzipige tu kutokana na wateja kwamba wanahitaji nyimbo ile ili upige kwenye drums.
Ukiachana na drums, kuna chombo kingine ambacho unafahamu kupiga?
Kiukweli hapana, ila chombo changu nilichojifunza kidogo ni keyboard. Yes.
Niambie, hii kazi ni ngumu ama nyepesi?
Unajua wepesi unakuja, uwepesi au ugumu unakuja pale kwa mtu ambao uko tayari kufanya kile kitu au unakipenda kile kitu. Mimi kwangu mimi naweza nikasema, yani naweza nikachukulia ni half half. Kwa sababu gani? Kuna ambao wanajua kuliko mimi na kuna ambao hawajui kuliko mimi. Lakini kwangu mimi naweza nikasema sio kwamba ni rahisi wala sio kwamba ni ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe najifunza kutokana na watu wengine, najifunza pia kutokana na makosa yangu ambao ninafanya na kutokana na ushauri kutoka kwa wanamuziki wenzangu ambao tuko nao kwenye bendi na ambao pia wako nje ya bendi. So siwezi kusema kwamba ni ngumu au ni rahisi, ila kwa sababu muziki hauna mwenyewe, ni kwamba tunajifunza kila siku.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote, popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.